Nyumbani. Kazi zako lazima uzidhibiti. Yaani wewe unayeanza familia ni lazima ujidhibiti kwamba mko wangapi nyumbani, kwa sababu unaanza familia, utakuwa ni mke na mume. Mkae chini, muanze maisha wawili. Mmekabidhiwa nyumba, ingieni ndani. Mtindo wa sasa hivi wa kusema mnakabidhiwa nyumba na tayari kuna HouseGirl, hiyo sio sawa. Siku 6 fanya kazi, kajipange na kazi zako nyumbani. Una vyumba vingapi utakavyoweza kuvihudumia? Ingia kwenye nyumba ile utakayoweza kuihudumia wewe na mwenzio, mkaangalie mazingira ya kuwa wawili na kusaidiana wawili na kutenda wawili, mmoja aumwe mwingine atende kwa ajili ya mwenzake. Muanze kujenga umoja wawili, muanze kuweka misimamo wawili, muanze kuhudumiana wawili, mshughulike na chumbani kwenu wawili, mwende na jikoni kwenu wawili, mkaangalie uwanja nje wawili, nyie wawili mjipange na maisha. Siku 6 fanya kazi, utende usitendewe. Na wakati ambapo unafanya kazi na mko mnajipanga wawili, tayari atapata ujauzito wawili, anatapika wawili, anamhudumia mwingine wawili, wakati mnakwenda mpaka mtoto anajifungua wawili, anapokea mtoto akizaliwa wawili, huyu amechoka analala wawili. Siku 6 fanya kazi. Atabembeleza mtoto wawili, huyu anasinzia wawili, na ataangalia ameoga wawili, atabadilisha nepi wawili, huyu ataamka hawajala, mko wawili, mnamudu mazingira yetu. Na ndio maana wenzetu Ulaya wanafanya hivi. Ukiona ni kazi kukaa kwenye nyumba ya chini, wanatafuta flat, mtakaa huko ghorofa ya pili, hamtakuwa na kibarua cha kufagia. Na ndio maana mtashughulika na nyumba yenu wenyewe. Na kwa sababu itakuwa ni hivyo, cha kwanza mtakachokiona, huyu mmoja akitoka kazini, kama wote mnafanya kazi, utamkuta huyu anataabika, ni lazima niwahi nyumbani kwa sababu mwenzangu atapata shida. Anawahi, anajua ana majukumu, anajua anatakiwa kupika, na mtoto atazaliwa, atakuwa kwenye mikono ya baba na mama, na mapenzi yatakuwa makubwa kati ya baba na mama. Lakini watakaona katoto kao kakikua, walivyokuwa wanaomba wako, watakaona pamoja, kakiwa bado kadogo, wataanza pamoja na kenyewe, watapeana zamu, na mimi natoka, fanya hiki. Wawili watajipanga, watafanya kazi ya kumlea mtoto, huku wakiangalia vyumba vyao walivyo navyo, wanavyovimudu, na wakiangalia jiko lao wanalolimudu. Watapanga sasa, maana wameona kuwa na watoto it is very involving. Watakubaliana watoto wangapi. Kama walikuwa huko nyuma hawajapanga, lakini wameona gharama ya huyu mtoto mmoja, watakaa watapanga. Hivi rafiki, kwa mchezo huu hii ya kuomba ruhusa kila siku kwenda kliniki, kumpeleka mwenzangu, kumpeleka mwenzangu, wangapi? Maana kliniki pamoja, ujauzito mpaka mtoto, na huku nyumbani watasema hebu tujaribu kapili. Kale kapili nako watakaleta, watapambana, watapambana, watapambana kwa kadri wanavyoweza wawili. Na ndio maana nawauliza akina mama, kabla wakati unachumbiwa, anza kuweka malengo. Huyu mwenzako mtakuwa mmejipangaje? Maisha ya wawili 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 wawili, mkiwa mnafanya mambo yenu kwenye nyumba yenu, kwenye jiko lenu, kwenye chumba chenu, kwenye mazingira yenu, kwenye familia yenu, mtayaweza? Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote ya nyumbani kwenu. Tatizo linakuja hivi, kwa sababu hatujipangi, tunakaa tunaona kwamba nina standard za maisha ninaziweka hapa nyumbani, lakini ninazileta ka mtu kengine kadogo kasikokuwa na standard, kasikojua standard. Hako katoto unakakabidhi majukumu yako ya nyumba yako na watoto wako na jiko lako na kazi zako na mume wako. Hako katoto hata standard hajui. Anakuja anaanza kushangaa, madirisha ni makubwa yeye, anaangalia jamani, akaeka vioo hapa, ameshangaa.
Ameangalia na hii jagi kubwa la glasi, amenyanyua hivi, limempasukia mkononi maskini. Ameangalia, unamfundisha kutumia jiko la gesi, unataka umwache aendelee kulitumia. Unamfundisha kutumia jiko la umeme, unataka kumwangalia aache kulitumia. Unataka huyu aendelee kupiga pasi ya umeme. Vyote ni vitu vigeni, maskini mtoto wenyewe. Huku akija ameunguza nguo, kamepaniki, kameficha chini ya godoro. Siku unataka kuvaa unavaa, ndo unashangaa, ha, we kumbe uliunguza nguo yangu. Mwenzako hajui. Kuunguza nguo, kutokuunguza nguo na kubeba majagi na kutumia magesi ni mambo yako, ye hajui. Lawama zinakuwa kubwa. Tunawatesa watoto wa watu, tunawafinya, tunawachoma na mkaa, tunawaweka na visu vya moto. Yale sio maisha yake. Hata akimnyima mtoto wako maziwa, ngoja nikwambie, hajui thamani ya huyo mtoto. Lakini tayari tunakwenda tumepitiliza. Yaani siku 6 fanya kazi, unaanzia nyumbani kwako kabla ya huko unakokwenda. Ajira yako ya kwanza ni nyumbani kwako. Ajira yako ya kwanza kwenye hiyo unayoita familia. Sasa ngoja nikwambie tulivyochanganyikiwa. Kama ni maendeleo haya ni mabaya. Unatoa chupi unazivaa wiki nzima, unazirundika. Kabinti ka wenyewe ka miaka mingapi ana chupi moja, unampatia chupi 10 aende akafue. Unatoa na za kwako na za mumeo unampa afue. Una matoto makubwa ya miaka 17, unataka kale katoto kafue. Kafue kila siku, kadeki kila siku, kapike kila siku, kakutandikie kitanda mpaka kitanda cha mumeo. Siku 6 fanya kazi, utende, fanya utende. Ukifanya yale yanayokuhusu, agizo la Mungu ni fanya. Na ukifanya zile baraka za kinga na za kukulinda.